Kiasi gani? Unatakiwa kupata mwanga wa jua kwa wakati upi? Unatakiwa kuwa na kiasi katika mambo yako yote. Unatakiwa kupata hewa safi. Unatakiwa kuwa na pumziko kamili, sio lile pumziko lisiloeleweka. Unatakiwa kuwa na pumziko kamili ili kwamba upate kuishi maisha ya furaha. Unatakiwa uwe na pumziko. Lakini jambo la mwisho na la muhimu kubwa kuliko, tulijifunza imani kwa Mwenyezi Mungu. Tukajua kwamba watu walio na imani kwa Mwenyezi Mungu daima afya zao zinakuwa vizuri. Hilo lilikuwa somo la jana, lakini somo la leo sasa tutakuwa na somo linasema kanuni za ulaji na unywaji bora. Kanuni za ulaji na unywaji bora. Ni zipi hizo kanuni za ulaji na unywaji bora? Ubora na ukuaji wa miili yetu kiakili na kitabia zinategemea aina ya vyakula tunavyokula. Daima akili yako itajengwa na vile vyakula unavyokula wakati wote. Kwa mfano, nitolee mfano. Ukizoea kula kitimoto, kitimoto tunaifahamu nahisi ni nyama ya nguruwe. Ukizoea kula hiyo wakati wote, kitimoto ina mafuta ambayo si rahisi yenyewe kuyeyuka katika mwili, inaenda kushikilia neva za ubongo, ambapo itakupunguzia wewe uwezo wako wa kufikiria na kupambanua mambo. Ikiwa ndicho chakula chako kikuu, unapaswa kuachana nacho mara moja, kwa sababu ni chakula ambacho ni hatari katika afya yako. Lakini pia zaidi ya yote, vyakula hivi huleta madhara kutegemeana na namna tunavyoweza kuvitumia. Unajua, vyakula vyote alivyoviumba Mungu, alivyotupa Mungu ni vizuri, lakini jinsi tunavyovitumia ndivyo tunavyoweza kuleta madhara katika miili yetu. Kwa mfano, watu wengi tunapenda chips, tunapenda ndizi roast, lakini ukae ukijua chakula unachokichemsha katika mafuta ni chakula ambacho hakifai kabisa kuliwa. Kwa sababu gani? Unapokuwa umekipika kiazi katika mafuta, ukakiweka kwenye mafuta kikaiva kwa lile joto la mafuta, mafuta yana joto la juu sana, virutubisho vyote vinakuwa vimekufa na inatengeneza ganda kwa nje. Ganda lile likishatengenezeka kwa nje, ndani inatengenezeka sumu ambayo ukila inaweza ikawa chanzo cha matatizo ya kansa. Na hiyo ni hatari sana, kwa sababu tunajua na tunatambua jinsi gani kansa inavyoweza kudhuru maisha ya watu wengi. Katika kanuni za ulaji na unywaji bora, tutapata kujua aina za vyakula. Kuna aina tano muhimu za vyakula. Hizi nahisi wanafunzi wengi tutakuwa tunazifahamu, hata wazazi wetu wengi tutakuwa tunazifahamu kwamba hiki ni aina gani ya chakula, lakini kwa faida ya wengi na kwa faida ya wadogo zetu wasiozijua, ni vema tukajifunza. Kuna aina tano za vyakula ambazo ni muhimu kabisa katika ukuaji wa mtu yoyote yule na katika afya ya mtu awaye yoyote yule. Aina ya kwanza ni vyakula vya wanga. Hivi ni vyakula vya kutia nguvu katika mwili wa mwanadamu. Kama vile gari inavyohitaji diesel na petroli ili litembee, hata mwili wa binadamu unahitaji hiki chakula ili kwamba binadamu aweze kufanya kazi zake kwa usahihi. Kutembea kunahitaji nguvu, kuongea kunahitaji nguvu. Hauwezi ukafanya kitu chochote kile endapo hauna nguvu. Na kama utaishiwa nguvu kabisa, basi hapo utakuwa ni mgonjwa na hautatakiwa kuwepo mazingira kama haya, utatakiwa kuwepo hospitali. Vyakula hivi mifano yake ni vyakula vya nafaka kama vile mahindi, vyakula vyote vya nafaka, mahindi, uwele, mtama, hivyo vyote ni vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu na ni moja kati ya chakula muhimu sana katika maisha yetu. Lakini achana na hizo nafaka, kuna ndizi, viazi, hivi vyote ni vyakula vya wanga. Lakini aina nyingine ya chakula ni protini. Protini hivi ni vyakula vinavyojenga mwili kama vile mbegu, mboga mboga, nyama, mayai na maziwa. Hivi vyakula vinahitajika katika mwili, si kwa kiasi kikubwa kama vile vyakula vya wanga vinavyohitajika katika mwili. Ni kwa sababu gani hivi vyakula vinahitajika si kwa Kiwango kikubwa, kwa sababu hivi vyakula vikiingia mwilini vinavyomeng'enywa ni kazi sana, kwa hivyo kupata kumeng'enywa. Lakini vyakula vya wanga ni rahisi kumeng'enywa na hutoa nguvu kwa urahisi zaidi, lakini vyakula vya mafuta ni kazi sana kumeng'enywa, na hata vikimeng'enywa hutumia nguvu nyingi sana, na hatimaye utakuta nguvu iliyotumika kumeng'enya chakula ni sawasawa na nguvu iliyopatikana katika chakula, ambapo inakuwa ni sawasawa na kitu ambacho ni zero kabisa. Sasa aina ya tatu ya chakula ni vyakula vya vitamini. Hivi ni vyakula vinavyolinda mwili, vinalinda mwili kama vile matunda ya aina mbalimbali na mboga mboga za aina mbalimbali. Hivi vyakula vinahitajika katika mwili, si kwa kiasi kikubwa, pia vinahitajika kwa kiasi kidogo, kiasi cha wastani. Kumbuka tulisema kila kitu kwa kiasi. Kwa ukizidisha zaidi ya kawaida inakuwa ni matatizo katika maisha yetu.